Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo umeisha salama, hakuna majeraha yoyote. Mpango wetu mwanzo ulikuwa ni kufunga njia za Simba ili tucheze nyuma ya mpira muda wote, tulikuwa tunakabia kwenye mid block. Baadaye tulifanya kosa moja kama sio mawili, wakapiga mpira nyuma ya mabeki, wakaenda wakapata nafasi wakafunga. Kwa baada ya hapo, lakini mechi ilikuwa iko kama nusu nusu vile. Baada ya hapo tukaona Simba wanavyocheza kufuatana na hali ilikuwa na sisi tulikuwa tunahitaji matokeo yoyote, draw au kushinda. Tukafanya mabadiliko, tukatoa nani, kwanza tulikuwa tunacheza na double holding, baadaye tukatoa mmoja, tukaingiza holding mwingine mmoja, tukamwacha wanaenda. Kwa hiyo tulivyorudi kipindi cha pili timu ilikuwa ina push na angalau na siku na nafasi tuitengeneza hadi mwisho. Nafikiri timu ilikuwa ina push kidogo. Kipindi cha pili tulijaribu kuwavuta Simba na ndio maana hata wao wakatoka kwenye ile hali yao ya uchezaji. Kwa hiyo nafikiri ni kosa moja kama sio mawili amesababisha tupoteze mchezo. Lakini kwa kwangu mimi nafikiri mchezo ulikuwa kama 50-50 hivi. Kwa hiyo niwapongeze tu Simba kwa matokeo. That's it. Lusajo ni chaguo la kwanza na ndio maana uko pale. Mechi nyingi kacheza naanza. Hapa katikati alikuwa kidogo ana tatizo alipotoka timu ya taifa kidogo alikuwa anahitaji tumsaidie kurecover kwa kazi anayofanya. Kama unavyoona ni mchezaji ambaye kwetu ana push sana. Kwa muda mwingine zile mechi za mfululizo mfululizo inakuwa sio vizuri umeona, mnaweza mkamkosa. Ligi ni ndefu, tunahitaji kumtumia. Ndio maana kuta anaingia mechi hii, ataingia na wengine. Kwa hiyo nafikiri ni mchezaji ambaye ana msaada kama ulivyosema na ndio kapteni wetu. Na nafikiri ni jibu hivyo inatosha. Kuwa ni kumfanyia tu recovery ili awe fresh muda wote. Unajua mpira una walimu tunavyoangalia, tunaenda na vile mechi inavyoenda. Tuangalie. Kwa kama nilivyosema awali kuwa tulikuwa tunafanya mabadiliko kufuatana na situation ambazo zinatokea uwanjani. Na ndio hicho kitu. Kama ulivyoona tulitoa watu ambao wana kasi kwetu tukaingiza ambao watu bado wana kasi. Kwa hiyo nafikiri Simba walikuwa mwanzo mafubeki wao walikuwa wanasogea, kipindi cha pili kidogo nao wakapunguza ile kasi. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio sehemu ambayo kidogo Simba tuliwadhibiti ili wasitushambulie sana. Kwa hiyo sisi kutengeneza nafasi tuliamini kama tunaweza kutengeneza nafasi na ndio maana tuliingiza watu ambao wana kasi kidogo ili tunani. Kwa hiyo nijibu hivyo. Hii itakuwa nimekutosheleza.
Asante, karibu swali.
Unapofanya mazoezi una train na watu wa mbele wote jinsi ya kufunga. Sisi ukiangalia hata kuna midfield kafunga goli, sawa, kuna beki kafunga. Kwa lakini kwenye timu lazima muwe na mfungaji. Kwa Lusajo ndo mfungaji wa Namungo siku zote. Siku zote anakupa 10 plus kila msimu. Kwa hata wewe nikwambia hapo historia ya Lusajo iko hivyo. Ni mtu ambaye akikosa mwingine anafunga, akikosa mwingine anafunga. Kikubwa ni kuendelea na wengine hawa kwa train nao wao wanafunga. Labda ndio kikubwa hicho ambacho tukirudi kila siku tunajaribu kutrain, nafikiri watakuja tu. Yeah. Muda mwingine mchezaji anapokuja hapa, mchezaji wa kigeni, huko alikotoka anakuwa na performance nzuri. Anaweza kafika hapa asiwe kwenye, unajua muda mwingine anakuwa mazingira au vipi, lakini sisi tuna imani wachezaji wazuri, kwa hiyo ndio maana kwenye kikosi wanaingia taratibu. Kuna wengine wameshaingia kama Chris amecheza karibia mechi zote. Sawa, kwa hiyo ina maana yeye yupo kwenye njia nzuri. Kuna kama Branja mechi kacheza hii mechi nafikiri kaingia leo ndo kaanza na kamaliza. At least naona nani maendeleo yake mazuri. Nani Asante anacheza. Kwa na wengine wanakuja tunajaribu kuwaingiza kwenye kikosi taratibu, wazoee. Hapo hapo baadaye nafikiri watakuwa watakop, wataweza kuwa na performance kama waliokuja, lakini nadhani ni wachezaji wazuri. Umeona, kwa sababu timu iliyowasajili iliwaona huko ni wachezaji wazuri, kwa hiyo wanahitaji muda wa kuzoea mazingira na kuprove wenyewe sasa. Hilo ndo la msingi. Ukisema comment na wachezaji wengine, mimi nafikiri mchezaji wa kigeni, mchezaji wa kigeni tu. Nikisema nitoe comment itakuwa siwatendei haki. Yep.